Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu,
Gari na jeki nanyanyua gari na mzigo.
safari na mambo mengi, ndio maana imeitwa qit'atun min al-adhab, ni kipande cha adhabu safari. Lakini wallahi nakumbuka aya moja, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sheikh Abubakar, njoo niseme neno moja muhimu sana. Kameramani, tuangalie kwa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun.
Sinu naam.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaomcha na yuko pamoja na wema. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Kwa kweli ucha Mungu na wema ni maisha mazuri sana. Shekhe, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wanaomuogopa. Angalia kwa ile kujipamba na kumcha Allah, sisi tumekuja tunaenda Singida, hatujafika Manyoni tumepata ajali ndogo.
Sawa.
Ajali yenyewe nilikuwa nikidrive, lakini ndani ya kudrive tukawa tunazungumzia kisa cha Isra wal Mi'raj, ajaib zake. Mbele mufaja kuna shimo, kwa sababu ya utamu wa kisa kama kile nafikiri tumeliona kwa karibu na mbele ni qadar.
Ndio. Naam.
Shimo lile tukaliingia pa pa pa, likasababisha kupasua tairi mbili, na tairi zenyewe kufunguka imekuwa ni kibarua, kwa sababu gari yenyewe ni mpya. Kwa hiyo toka imetoka kwao haikufunguliwa mtairi. Leo ndo bismillah, na ndo bismillah inaanza kwenda leo Singida. Sasa basi, maajabu yake Allah, naona gari hizo zisimama zilikuwa kama zote, kamera ilifeli, zisimama magari makubwa matatu, na kila watu huwa wanakuja kutusaidia, na nyingine ilisimama kule gari ndogo ya AT. Hawa watu wametuzingira bila kutujua, ili tu watusaidie ili tusilale hapa. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna lanansuru rusuluna wallazina amanu, sisi tutawanusuru mitume pamoja na wale waloamini. Binafsi tumetoka usiku mkubwa saa 9, tumetoka saa 9. Hilo peke yake ni faraja, kwa sababu tunatokaga muda wa kawaida. Ya rate shida ingetupata usiku, ndugu zanguni, wallahi ingekuwa mtihani wake mkubwa. Tunaona kama ni fikra fikra zetu, kumbe Mwenyezi Mungu ameandika hii kadari ili tuisolve mapema.
Sana.
Alhamdulillah, wallahi tunamshukuru Allah. Safari ya kwanza tumekuja usiku. Angalia mashekhe wetu ahabaib vipenzi hao wanakuja, madereva anatusaidia, wenzetu hawatuachi. Mpaka tukikutana na askari pia wanatusaidia. Kwa kweli tunafurahia, tunafurahi sana. Kwa hiyo nasaha zetu, ukitaka usikwame, mche Allah. Nilifikiria jambo moja muhimu sana. Hebu angalia cameraman, jambo ambalo nimefikiria. Tumefika zetu Dodoma. Njoo Sheikh Marisela Habibi. Tumefika zetu Dodoma. Tulipofika pale Dodoma, kwanza tumeamka asubuhi mapema.
Naam.
Kisha baada ya kuamka mapema tukafika pale Dodoma, tukasema jamanini, tunyweni chai, muda unaruhusu kunywa chai na kula mchana, tuleni vile tunapenda. Hilo la kwanza. La pili, si kawaida sisi kununua vyakula pale Dodoma, tukasema tununue hadia, zawadi za kwenda nazo huko. Basi tumenunua mikate, vyakula, majuisi, tumejaza humu. Angalia mambo yake Allah. Hapa tuko fulu, tumeshiba.
Umeona? Lakini tumetoka mapema na mkasa huu umetukuta mapema.
Naam. Naam.
Alotuambia sisi tule pale Dodoma nani?
Allah.
Na alotuambia tudamke mapema nani? Hii ni kadari yake Allah. Tungeweza kusema tukaleni mbeleni, tatizo limetokea hapa, tungeenda kulia wapi?
Mtihani.
Lakini Allah amejalia, inshallah kuna dalili tutaondoka.
Inshallah.
Hata kama utatokea mtihani, tuna vyakula ndani ya gari.
Inshallah. Hapa.
Tunasema inna Allaha ma'al ladhina taqau, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha. Jamanini, kumcha Allah ni dili.
Naam. Mashallah, safi sana.
Kumcha Mwenyezi Mungu, angalia Sheikh, gari ngapi zimesimama hapa?
Nyingi sana Sheikh Uthman.
Tunawajua?
Kama 5 6.
Hatuwajui, hatuwafahamu kuwafahamu.
Hatuwajui. Mtu akishashuka sema kumbe ni Sheikh Othman huyu.
Mashallah.
Lakini wanakuja
Mapenzi makubwa sana.
Alhamdulillah, tumepata msaada mkubwa
Mapenzi makubwa kwa Sheikh Uthman.
kwa sababu ya kumshika Allah. Tumshikeni Allah mpaka pumzi yetu ya mwisho. Hili ni jambo moja muhimu sana. Alhamdulillah.
kama hivyo. Tumetoka saa 9 na tumewahi njiani alfajiri
Mm.
Mapema.
msikitini.
Hebu angalia.
Hatujapata tatizo lolote.
Alhamdulillah.
Hatujapata shida yoyote.
Tumeshiba hapa, tunarekebisha na mambo yanaondoka na safari inaendelea.
Ni tumejapata.
Tairi zimepata mtihani, kamera ikapata mtihani.
Kamera ilipata mtihani, lakini hivi sasa nataka kulisema hili imekaa sawa.
Kamera imefunguka, ipo vizuri. Lakini tumefika hapa kamera imepata mtihani, tairi zikapata mtihani. Vichwa vyote vikawa vya moto, hatujui tunafanya nini.
Ndio maana Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa kasan dihaqa. Wacha Mungu wana sehemu ya kufuzu.
Na shekhe aliuliza pale, nani aliyoswali swala ya safar? Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeswali swala ya safar, wewe umeswali, lakini huyu rafiki yetu hakuswali, lakini inshallah itakuwa salama tu.
Tumesha swali safari wote.
Inshallah.
Ashasali bwana
Ashaswali
Tumesha swali wote.
huyu, hajawahi kuwa tariku sala maisha yake yote, amesali.
ndio, mashallah, ndio.
Nimewahi kuswali na nimewahimiza nyinyi kabisa.
Wali wa Allah huyo, huyo wali wa Allah
Na niliwahimiza wote inshallah.
Atunzwe, atunzwe, atunzwe.
Niliwahimiza wote. Masha.
amesali, na mimi nimesali pale, alhamdulillah,
Sisi tumeswali, tumepata udhu huko chini, tukapata maji, tukapata kila kitu.
mashaallah. Bas, barakallahu fikum, shukran.
Amin.